Serikali ya Mheshimiwa Ruto kama inafikiri Mlima Kenya inaweza ikabebewa akili, pole sana. Kama wanafikiri kwamba kuwanunua wananchi, kuwapea shilingi 1000 1000 wafike kwenye mikutano yao, eti kwamba sasa Mlima Kenya imeanza kuunga serikali mkono, pole sana. Mbunge wa Kieni Bwana Njoroge Wainaina Chieni alipigiwa kelele katika eneo bunge lake alipokuwa anajaribu kuzungumza na wananchi ambao walikuwa na hamaki siku moja peke yake baada ya Rais Ruto kufanya ziara kwenye eneo bunge lake. Mbunge huyu wa Kieni Bwana Njoroge Wainaina mnamo siku ya Jumatano alipatana na kikundi kikali cha wananchi ambao walijaribu kuzungumza ama alijaribu kuzungumza na wao, ila hawakumpea nafasi aweze kujieleza. Hii inakuja siku moja peke yake baada ya huyo mbunge kushirikiana na Rais Ruto kuwanunua wanabodaboda, kuwanunua wananchi kufika kwenye mikutano yake rais upande wa Kieni siku ya Jumanne tarehe 1 Aprili mwaka 2025. Katika kanda ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mbunge huyu wa Kieni Bwana Njoroge Wainaina akistruggle kujieleza kwa wananchi, lakini wananchi ambao walikuwa na hamaki walimpigia kelele. Just imagine, these are the same residents ambao waliweza kulipwa wakafika kwenye mikutano ya rais, wakamkaribisha rais pamoja na huyo mbunge wa Kieni Bwana Njoroge Wainaina. Sasa hivi wameweza kumgeuka Bwana Njoroge Wainaina, wanampigia kelele vibaya sana kama hii njia.
Marehemu Mzee Kenyatta. Hata hiyo mnasema ni uongo. Ngojeni kidogo nirudie, pengine hamkunielewa. In 1963 Kenya ikapata uhuru, tukawa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Rais Jomo Kenyatta. Katika wakati wake alitoa habari na akawapatia Wakenya mwongozo wa kupitia. Akaimba wimbo na akasema, Kenyatta alisema hakuna cha bure. Kenyatta alisemaje? Kenyatta alisema hakuna.
Wanamlima wanasema kwamba huwa wanaonyesha tabasamu kwa mgeni, wanamkaribisha mgeni njoo, lakini akishaondoka wanarudi into normal settings. Kwa wale ambao hamjui mahala ambapo hii function ilikuwa, nyote mnaelewa kwamba hii wiki ndio shule zinafungwa. So bwana huyu Njoroge Wainaina alikuwa ameenda kwenye hafla ya kufunga shule moja upande wa Kieni, na watu ambao alikuwa anazungumza na wao ni wazazi. Imagine, hii ilikuwa ni hafla ya wazazi ambao walikuwa wameenda kuchukua report forms za watoto wao. Lakini huyu bwana Chieni alipoweza kuanza kuzungumza, walimuonyesha kidole cha kati, wakamwambia kwamba hapa sio ile mikutano ambayo ilikuwa imemobilize watu. Wakafika pale mkawapea pesa wakawasikiliza. Unanielewa? Wengine wanasema kwamba tulisema hakuna kuzika ndovu na pembe zake. Unanielewa? Huh? So ladies and gentlemen, why do you think The Mlima people are heckling their own MP, the Kieni MP, Njoroge Wainaina, only one day after welcoming the president and Kieni MP, Njoroge Wainaina Kieni himself. Karibu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Support yako mpenzi mtazamaji ndio huwa inapiga kituo hichi cheki kiendelee kugrow. Karibu tusonge mbele. Reason number one ambayo imeweza kufanya wazazi hawa wakapigia huyu mbunge kelele, nyote mnajua it is because of Gachagua's impeachment. Wote wenye wako hapa they are sympathizers of Rigathi Gachagua. Kipindi ambapo waliweza kuzuru eneo la Mlima Kenya, President Ruto aliweza kusoften ground kwa kuweza kupeana pesa wale ambao walifika kwenye mikutano waonekane kwamba wanapenda serikali na wanachukia Gachagua. So hao wananchi na wazazi waliamua kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba mulinunua watu wakafika kwenye mikutano yenu. Sasa sisi ambao hatujanunuliwa tuko hapa, tunawaambia jinsi ambavyo ground ilivyo. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Mnanielewa? Kumbuka kwamba mlima iliweza kuhama kutoka kwa serikali kwa sababu ya Gachagua's impeachment. William Ruto akaenda eneo la Mlima Kenya akasema kwamba Gachagua aliweza kuomba shilingi bilioni 10 ndiposa aweze kumuundia William Ruto mlima. Ile ilikuwa ni njia moja ya William Ruto kujitafutia jina. Lakini imekwisha gunduliwa kwamba zile bilioni 10 Gachagua aliweza kuomba, aliweza kumuuliza William Ruto, mbona mmeweza kukata bajeti yangu ya afisi ya naibu rais kwa zaidi ya shilingi bilioni 10? Ndizo hizo rais anasema kwamba ni pesa ambazo Gachagua aliweza kuomba. Number 2, unfulfilled campaign promises. Cha kushangaza, kipindi ambapo rais aliweza kufanya ziara eneo la Mlima Kenya upande wa Kieni, kipindi ambapo aliweza kuenda na mbunge wa Kieni Bwana Wainaina Njoroge Kieni, walienda kufungua madarasa na affordable housing, lakini hakuna barabara ambayo imeweza kuundwa. Mnanielewa? Lakini hakuna campaign promises ambazo zimeweza kutimizwa kama vile kuwaajiri vijana kwenye kazi. Hawa wazazi ambao wako hapa, hawa ni wazazi ambao wako na watoto nyumbani, wengine wamemaliza vyuo vikuu, wengine wamemaliza colleges, wamesubiri watoto wao waajiriwe, hawajapewa ajira. Campaign promises that are unfulfilled ndizo zinaghadhabisha wananchi. Alafu unakuja kumobilize watu, wanawapea pesa. And by the way, let me show you. Ukitaka kuamini kwamba watu walikuwa mobilized, angalia ikanda. Bodaboda wamesema kwamba wamepewa 1000, 1000, 1000, wanasubiri President Ruto waanze ziara.
Jeshi ya Nduthi, mnaona hapa, hivyo ndivyo tuliuza dunia yetu, tukauza Kenya. Tumeuza, tumepewa kila mtu 1,000. Kila mtu elfu elfu. Tumeuza Kenya, watu wa Nduthi. Mnaona tuko na uniform, si mnaona magari imeanza kufika, ndio hii. Tumeiuza, tumeuzia Ruto, Kasongo amenunua dhao dhao, watu wa Nduthi. Noma.
Kitu kingine ambacho kimeweza kuwakasirisha hawa wananchi is misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Hii ambayo umeweza kuona hapa, hii kanda ambayo nimekuwekea. These are misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Mzazi anaenda kukumbuka kwamba ameajiriwa, maybe ako na kaduka kake, maybe ako na mtumba yake ambaye anauza, anatolewa tax. Alafu hiyo tax badala ya kuweza kuunda barabara, badala ya kuweza kurahisisha masomo, badala ya kuweza kupeana pesa za CDF, zinapelekwa kuenda kuhonga bodaboda wamsindikize President Ruto. Zinapelekwa kuenda kuwaonga wananchi wasimpigie President Ruto kelele. Zinapelekwa kuenda kuwahonga wananchi wamuwelcome President Ruto, mtu ambaye amekataa kufanya kazi.
Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.